فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwamba imamu akiswalisha watu katika swala yenye rakaa nne akaghafilika akasahau rakaa moja, kwa maana akaswali kuwasalisha watu rakaa tatu badala ya nne, na akawa hakukumbuka hilo, na maamuma hawakumkumbusha imamu huyo, ima kwa sababu ya kuhofia kuwa wao ndio wamesahau, wakawa hawana yaqini katika hilo, au hawakujua jinsi ya kumkumbusha imamu. Na baada ya hapo imamu akakumbushwa na mmoja katika maamuma baada ya kutoa salamu kwamba tumeswali rakaa tatu na si nne. Wakanyenyuka, baada ya hapo wakalipa hiyo rakaa moja. Je, kufanya hivyo ni sahihi au kuna njia nyingine bora zaidi? Aljawab, al-imam insanun kamithli baqi al-musallin qad ya'tarihi nisyanun au sahwun walaysa hunaka harajun li'annahu amrun fitriyun tabi'i. Jawabu, kwanza kabisa imam ni binadamu na anaweza kufikwa na hali ya kusahau, akasahau idadi ya rakaa au kusahau moja katika ma yataallaqu bis-sala, qad yusibuhu sahwun li'annahu insanun, kwa sababu yeye ni binadamu. Walakin 'ala al-musallin wa 'ala kulli musallin mutayaqqin bi anna al-imam qad saha fi salatihi alayhi an yudhakkirahu yunabbihahu ila sawab. Lakini vile vile kwamba inatakiwa maamuma, ikiwa ni mmoja au zaidi ya mmoja, ambao wana hakika kwamba imamu huyu amesahau kitu, ameacha kitu katika swala, wanatakiwa wamkumbushe, wamnabahishe baada ya kuwa tu pale pale amesahau kitu, ili akilete kile ambacho amesahau. Alaihim yunabbihu al-imam hatta ya'tiya bima nasiyahu fawra tadhakurihi, wala wasimpe muhula muda mrefu mpaka ikafikia swala ikamalizika ndio wamwambie tulisahau kitu kadha. Ala kulli hal, midhali walikuwa wale maamuma wamekumbuka hicho kitu au wametayakan, wamekuwa na yaqini baada ya kusemwa na mmoja katika wale, wakajenga yaqini yao iliyokuwa ndio yaqini katika asli kupitia yaqini ya mwingine, lakini wote wana yaqini bi anna al-imam qad naqasa fi salatihi, kwamba imamu amepunguza kitu katika swala yake. Fala haraja fi ma fa'alu min alqiyami wa ikmali au itmami arrak'ati alfaitati almansiyati, basi hakuna tatizo katika hilo lilifanya la kunyenyuka na kuleta ile rakaa moja iliyosahaulika. Wa amma alhadithu alladhi jara bainahum idha kana qad kana fi lubbi mawdhu'i as-salati ay ar-rak'ati al-mansiyati fala haraja fi dhalika ala qawli akthari ahli al-ilm. Na ama kuhusu kuzungumza kwao pale baada ya kujua kuwa imamu alisahau kitu, kuzungumza kwao kule kabla kulipa ile rakaa hakuzuili kunyanyuka na kuileta ile rakaa, mithali kwamba mazungumzo yale yalikuwa yanahusu jambo lile lile la swala au jambo la hiyo rakaa iliyosahulika. Kwa hivyo hakuna tatizo katika hilo. Na imekuja katika baadhi ya riwaya pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisahau kitu katika swala, akakumbushwa na mmoja katika maswahaba akauliza, je, ni kweli alivyosema fulani? Wakasema naam ya Rasulullah. Faqama fa atamma rakaa, akasimama akakamilisha rakaa ambayo ilikuwa ameisahau. Kwa hivyo la haraja fi dhalika wa qad sahhat salatuhum insha Allahu taala, hakuna tatizo katika hilo na sala yao itakuwa ni sahihi, wallahu taala alam.